Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
23 24 ni mabingwa NBC. 23 24 Simba ni mabingwa wa NBC. Niliwahi kusema, niliwaambia waandishi wa habari, nafikiri Bato TV mlikuwa mashahidi, nilisema tunakwenda Tanga kuchukua tournament. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumekwenda tumepambana, vijana wetu wameonyesha spirit kubwa, tumerudi na ngao ya jamii. Kazi iliyokuwa mbele yetu kuhakikisha tunachukua NBC. Safari imeanza vizuri, vijana wako vizuri, chini ya Robertinho timu iko sawa sawa. Niwaambie wana Simba wasiwe na wasiwasi, wasiwe na pressure. 23 24 NBC, bingwa wa Tanzania ni Simba Sports.
Watu wana mashaka na ule mpira ambao unaonyeshwa sasa hivi na Simba. Wanasema kama ile radha ya mpira wa Simba imepotea. Wanalunya hawachezi ule mpira wao ambao wana Simba wengi wanauamini. Vipi hapa?
Swala la mashaka ya watu kusikupe hofu, ndio kazi yao. Lakini kubwa katika Simba, mtu ambaye anahitajika kutenda ni Robertinho. Toka aje Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika ligi ya NBC hajawahi kufungwa. Amecheza michezo 12. Katika michezo 12 amewini michezo 10. Amesuruhu mechi mbili, maana ya Azam na Namungo FC. Ameshinda zaidi ya magoli 28, amefungwa zaidi ya magoli 8. Kwa hiyo mwalimu aliyekabidhiwa dhamana, yeye ndo anajua namna ya kutengeneza approach, anajua namna ya kwenda kwenye pitch kuchukua point tatu. Sisi mashabiki ni kazi yetu kushangilia baada ya ushindi kufanyaje? Kupatikana. Huyu anayetangaza kwamba Simba haichezi mpira mzuri, mimi nafikiri atakuwa na yake. Kwa sababu gani? Football ya Tanzania imeingiliwa. Leo muuza kahawa anaujua mpira vizuri kuliko Robertinho. Leo dereva wa bodaboda anajua kumlaumu Robertinho na kumtoa kasoro wakati Robertinho kakosea. Leo fundi mwashi ndo anajua mpira kuliko Robertinho. Leo dereva wa daladala au konda wa daladala wanajua mpira kuliko nani? Robertinho. Niwaambie tu wa Tanzania, tufike mahala tujaribu kuheshimu taaluma za watu. Football ni taaluma. Robertinho amesomea mpira, amejua katika maisha yake mpira ndio itakuwa moja ya kiendelezo chake kwenye maisha. Kwa hiyo mimi nafikiri tufike mahala tuendelee kuheshimu hizi taaluma, na ndio maana nimesema leo watu wengi wanambeza Robertinho, wanasema ni mwalimu wa kawaida, lakini kwa sababu gani? Kuna ajenda ya asili imejificha hapa. Niwaambie wana Simba, na niwaambie wana Simba wawe makini sana na vyombo hivi vya habari, kwa sababu wengine hawako kwa ajili ya kujenga, wako wengine kwa ajili ya kubomoa. Kuna maneno mengi yatakuja, lakini kimsingi wanachama wa Simba, mashabiki wa Simba, kikubwa ni kusupport timu yao na kuona Simba inapata pointi tatu. Nikwambie mfano ambao ulikuwa hai mwaka jana, hakuna aniyekiri kwamba Yanga si bingwa. Yanga ni bingwa wa NBC, lakini bingwa huyu ukimwondolea pointi, vitu vyote Simba tuliongoza, lakini mwisho wa siku bingwa amekuwa nani? Maana yake hapa mnajifunza umuhimu sio kupiga pasi, umuhimu kuhakikisha kwamba dakika 90 timu inatoka na nini? Na ushindi. Tunachohitaji Simba ushindi mwaka huu. Wacheze mpira kahawa, wacheze mpira kashata, wacheze mpira kokoto. Tunachohitaji ndani ya dakika 90 tunahitaji pointi tatu.
Lakini umesema kwamba mmeongoza kila kitu, lakini pointi wao ndo waliongoza.
Sawa? Na ndio maana nilisema kwamba sisi inaonekana kwamba ukiangalia database tulicheza vizuri. Maana yake sisi tulifungwa mechi chache Simba Sports. Maana yake sisi tulifungwa magoli machache Simba Sports. Maana yake tulifunga magoli mengi kuliko timu yoyote Simba Sports. Mwisho wa siku bingwa kwa nani? Maana yake Yanga alikuwa anatumia dakika 90 kupata nini? Pointi. Tunachohitaji Simba mwaka huu kuhakikisha tunapata pointi. Hatuhitaji bila biriani wala hatuhitaji bila kababu. Tunahitaji bila kahawa, tunahitaji bila kokoto, tunachohitaji pointi tatu Simba Sports.
Lakini msimu uliopita mlianza vizuri kama msimu huu na mlishinda mechi za awali, lakini baadaye Yanga wakaja wakachukua ubingwa.
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Tunaizungumzia ni mwaka mwingine, tunazungumzia tumefanya usajili mwingine, na ukiangalia katika usajili tumefanya usajili wa quality player. Ni timu ya 4 kwa ubora Afrika katika kufanya usajili mwaka huu. Na hatukufanya usajili tu kwa ajili ya NBC League. Tumefanya usajili kwa sababu tunajua tuna dhamana kubwa.